Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na shabiki wake huko Dodoma. Kuna picha moja bwana hapa imeweza kupostiwa ya Zuchu na mashabiki huko Dodoma. Tunafahamu wako huko Dodoma kwa Wasafi Festival. Unaona bwana, na hapa kuna hiyo picha imeweza kupostiwa. Huyu akaja akasema kwamba ila vikalio vya Zuchu bwana, akaweka emoji ya kucheka. Yeye akaja akasema kwamba ndo Mungu alivyompa. Yeye akaja akasema kwamba kama mbu. Eti vikalio kama mbu. Yeye akaja akasema kwamba mpaka kamera ina sensi tukalio. Yeye akaja akasema komwera pinki okwe. Yeye akaja akasema yatakushinda ndugu yangu. Yeye akaja akasema BFF hebu niache bwana. Kwa sababu kwamba disco light hizo bwana. Yeye akaja akasema kwamba chakulia kimeshuka. Yakaja akasema kwamba inaonekana anavaa sana vigodoro Zuchu. Yakaja akasema kigodoro umekiona? Kwa sababu kwamba fani kapendeza kuliko msanii. Sio kwa ubaya. Zuchu kuna nguo akivaa ni vile ashauriki tu, ila kuna nguo zinampendezaga sana na kuna brand pia. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu kawa kama kizee, anashindwa kung'ara kama shabiki. Yakaja akasema kwamba vikalio vya Queen bwana du. Yakaja akasema Zuchu kavaa kigodoro ama mbona hata haeleweki haeleweki. Yakaja akasema Zuchu hadi aseme kigodoro bwana, kwamba Zuchu hadi aseme kigodoro bwana. Kwa sababu kwamba kwani huko usoni alipaka nini jamani? Yakaja akasema alipaka makeup. Kwa sababu kwamba Zuchu mbona kama vile uliwahi kuwa mnene alafu ukakonda. Yakaja akasema yes, alikuwaga mnene sana tu. Yakaja akasema pia kwamba Eliza wetu. Yakaja akasema kwamba vikalio vyake vya Zuchu bwana du au basi. So watu wanasema kwamba Zuchu mwili wake ulivyo ni kama vile aliwahi kuwa mnene alafu akakonda. Unaona bwana, aliwahi kuwa mnene alafu akakonda. Sasa sijui ni kweli sijui sio kweli, sijui. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hajapendeza tumakalio tumemharibia. Kwa sababu kwamba Eliza wangu, kwa sababu kwamba hatimaye haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ila jamani hayo makalio ya Zuchu huko nyuma du hapana. Akaja akasema pia kwamba Eliza mdogo wangu hapa, kwamba Eliza mdogo wako hapa bondia. Sijui maana gani huyo. Eliza wanamtag au Eliza ndo huyo shabiki au sio? Kwa sababu kwamba hilo kalio la Zuchu bwana sasa hapana. Kwa sababu kwamba anaona kalio bwana ai. Yakaja akasema kwamba wabongo bwana kila kitu mikalio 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 mikalio. Anasema waambie wao sasa waoneshe mikalio yao. Du, ni hatari. Kwa sababu kwamba watu wa comment section kila mmoja analalamika kuhusiana na vikalio vya Zuchu. Sasa mnataka aende Mloganzila, akirudi mwanze kumsema pia, mtabaki mkishangaa Simba kampendea nini? Ndo hivyo, anasema kwamba hachomoki mtu hapo. Unaona bwana. Yeah, of course wabongo ndivyo walivyo. Wanaweza wakasema bwana makalio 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 makalio. Mwisho siku Zuchu akachukua maamuzi magumu ya kwenda Mloganzila. Alafu akitoka tena Mloganzila watakaoanza kumcheka na kumsema ni hao hao ambao leo wanamwambia vikalio vyake ni vidogo, anatakiwa akafanye surgery akaviongeze kidogo. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, ni bora kujikubali tu jinsi ambavyo wewe ulivyo. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Masela, tutafuteni pesa ya kuvalisha hawa anasema kwamba Masela, tutafuteni pesa ya kuwalisha hawa mademo ise, alafu cheki wanachokifanya. Anasema kwamba ukute bwana yake sasa hivi yuko kazini da. Anasema kwamba mdogo wangu kazi shobo wanapenda soft life, sisi tunadharirika jamani. Huyu sijui maana gani. Yakaja akasema kigodoro, akaweka moja kucheka kwa sababu kwamba kigodoro kimegoma, kwa sababu kwamba Zuchu ameenda Takei tayari.
Yakaja akasema yeye hajaibiwa nywele. Kwa sababu kwamba jamani, hana hata shepu jamani. Kwa sababu kwamba alizozumu kama mimi nawaona vile. Kwa sababu kwamba wanamuita Zuchu Msambwanda. Yakaja akasema miwani ya Zuchu ipo dukani kwetu. Okay. Kwa sababu kwamba kigodoro kimerowekwa maji. Zuchu sometimes anazingua sana ise kwenye swala zima la kuvaa. Navaa makorokocho gani haya tena jamani? Kuna pigo nyingine akivaa anapendeza sana. Yakaja akasema kwamba nikajua kijipo bwana. Kwa sababu kwamba kameramani you will see heaven kweli jamani. Yakaja akasema mbona kindimu kimepasuka. Sasa kwamba vimekuwa vipande viwili. Yakaja akasema pia kwamba kigodoro kilikaa vibaya jamani. Kwa sababu kwamba kikalio fulani hivi special. Yakaja akasema kwamba kigodoro kikali sana jamani. Yakaja akasema pia kwamba fani kanoga kuliko msanii. Kwa sababu kwamba vikalio vya Zuchu sijui vipoje, kuna muda tuzuri, kuna muda vinashuka. Yakaja akasema kwamba hata mimi nikiwa Mondi siwezi taka. Yakaja akasema kwamba haya makalio ya Zuchu bwana ni ya aina gani jamani. Yakaja akasema kuna vitu akivaga hasa kwamba vaga vinamtoa mcharo sana. Yakaja akasema kwamba hilo wowowo vipi tena, kwa sababu kwamba vikalio kama mbegu za ubuyu. Yakaja akasema kwamba kweli uchawi upo, damu ilipata mzi hapo ulipigwa. Yakaja akasema kwamba kwani dada yetu wowowo lake aliliangushaga wapi ili tukamtafutie. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sawa nacho, lakini losheni ya kufanya rangi iwe soft anasema inatakiwa bwana, kwa sababu kwamba kuna wowowo hapo kama halijatoka Mloganzila basi lishachakaa. Do